Used to be our customer. He used to eat daily from breakfast to lunch to supper.
Alikuwa ni mteja wetu, alikuwa anakula asubuhi, saa 7 na jioni.
He used to have so many good stories of war and everything.
Na alikuwa na hadithi nyingi nzuri sana za vita, vile ambavyo kumepiganwa kule Sudani ya Kusini.
He used to make us laugh so much of funny, funny things he used to share.
Alikuwa anatufanya tunacheka sana nikiwa na mamangu pale wakati anapoelezea hadithi zake hizo.
But he never used to pay the money for that he used to eat.
Lakini hakuwahi lipa pesa ambazo alikuwa anakula.
And it is not like the money for 1 week. After 3 months, he gets his salary, he drinks all of it. Then after the money is finished, he comes again, starts eating again.
Alikuwa analipwa baada ya hiyo miezi 3, tukingojea tulipe deni letu, anakataa kulipa. Akipokea mshahara wake baada ya miezi 3, anakunywa yote, anarudi tena anakuja kutaka chakula hale.
And I remember I used to be the accountant.
Nakumbuka mimi ndiye nilikuwa mtu wa mahesabu.
So I used to collect the money from everyone else, and that guy is still in the clubs, he's not coming to pay.
Kwa hivyo nilikuwa nakusanya pesa zote kutoka kwa kila mtu aliye na deni letu, lakini huyu mzee hatawahi lipa.
So after a period of 6 months, he has not paid anything. You can imagine how much money had accumulated.
Kwa hivyo baada ya muda kama wa miezi 6 hajalipa chochote, unaweza ukawaza ni pesa ngapi tulikuwa tunamdai.
And this is a guy who used to have a healthy appetite. Oh, he's not somebody who is eating as if he's eating well.
Huyu ni jamaa ambaye alikuwa na tabia ya kula vizuri, si mtu ambaye anakula kidogo kidogo. Kwa hivyo
And even complaining, "Add me, add me," and yet he's not paying.
Alafu analalamika, "Si mniongezee, kwa nini mnaniwekea kidogo?"
So at one time, the money was so much that even if he wanted to pay, it could have taken his whole salary.
Wakati mmoja pesa ikawa nyingi sana mpaka ikafika mahali ikawa kama tungetaka atulipe ingebidi tuchukue mshahara wote.
So I remember arguing with our mom, "This man has to pay. I'm going to take him to court."
Ninakumbuka kipindi hicho nikiongea na mama yangu tukibishana, nikimwambia lazima huyu mtu atatulipa, lazima tutampeleka kotini na mambo kama hayo.
And she just used to smile and say, "What is food?
Alikuwa anacheka alafu ananiuliza, "Chakula ni nini?
Just one plate that this man is eating is making you to complain here.
Sahani tu mmoja huyu mtu anakula inakufanya unalalamika hivi.
What about the rest who are paying?"
Na je, wale ambao wanalipa?"
And I never could understand that mathematics. That what about the rest?
Lakini sikuwa naelewa hesabu hiyo ya na je wale wanalipa.
So in the passage of time, things, seasons.
Wakati muda ulipoenda ama ulipozidi kuyoyoma, mambo yakabadilika.
So my mom passed away in 2013.
Mama yangu.